Pastor. Pastor.
Yes.
Niaje mtumishi wa Mungu?
Ah, kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi Sipati.
Sipati.
Eh.
Hey, umefika kwa kijiji siku gani?
Eh, ndio nimetonjo jana.
Eh.
Jana ndo nimefika mtaa.
Eh.
Nikushukuru tu Mungu.
Na nikuulize kwanza, nikuulize ndugu yangu, wewe gari ulitoa wapi?
Hmm?
Gari ulitoa wapi?
Si nilinunua?
Ulinunua gari?
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Hii ndio kitu ambayo inaitwa kahaya. Tunajua inaitwa kahaya. Wacha nikwambie kitu moja.
Oh, sasa mnyinyi mnafikirianga watu wakitoka Nairobi na magari wamehaya.
Ah, hapana, kitu ungefanya magari kena watu vibaya sana. Hata kuna nini, kuna jirani yangu juzi amekuwa kwa hii kijiji amekuja na gari. Kimchezo mchezo tu zaidi tumesika. Kwa hivyo hata ungenunua kitu kama pikipiki. Kwa sababu pikipiki inaweza pata kwamba inaweza pata kitu kama mahindi, vitu vingine tofauti tofauti. Yaani pikipiki ni inasaidia ama hata ungenunua baiskeli. Lakini kitu kama hii gari na umehaya na hauna kazi ya maana, ndugu, uko naelekea pahali pabaya sana.
Hiyo ndio inafanya ulitembea mpaka mguu ni mrefu.
Ah ah.
Yaani imepika bucheki, umepika kamasia.
Ah,
Yaani wacha nikwambie ndugu yangu, kwa hii area hakuna maendeleo yenye mnafanyaga.
Mimi
Mkiona mtu ameendelea mnaona inawauma sana.
Ah, ah.
Wewe, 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 naweza kumwagia maji, naweza kumwagia maji, naweza kumwagia maji.
Ah, ona. Ona ona Basi nipatie kwa
Wewe pastor, pastor, tumefikishana hapo. Eh? Nikupe lift in which way? Nikupe lift in which way? Unanijua mimi? Wewe. Mtu ati ananunua gari ati angenunua baiskeli ama pikipiki. Kwani mtu asikuwe na gari? Wewe. Hebu enda uongeleshe watoto wako. Nani aliwaambia wapate mimba mapema?